Sikia, hatujali, unafanya shughuli zako, kama dereva bado uko barabarani, kama dukani unaendelea, kama ofisini unaendelea kuandika, kama zege unapiga, wewe sio muumini, wewe sio muumini. Mungu asema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah, sharti uogope uelekee inapotoka hiyo sauti, wewe ndio muumini. Jamani, tumeelewana? Tunazungumza maneno anayoyasema nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kwa wepesi kabisa, pasi na kutoa mishipa. Inatakiwa ukisikia ile Allah moja uhisi kitu kama vile umetajiwa Mwalimu Makatobe. Tumsalie Mtume Muhammad. Au mfano unaweza kukaa hivi kisha mtu akamwambia nyoka huyo, hujamuona, lakini unachokifanya unapandisha miguu juu. Basi wewe unamuogopa nyoka, umuogopi Mungu? Mwinyi nyoka huyo, natakiwa Allah uhisi kitu. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat. Hiyo ya kwanza. Ya pili, wa idha tuliyat alaihim ayatu, zinaposomwa aya zake kama hivi. Tumeingia darasani tangu Ramadhani ya kwanza, leo ya tano tunataja aya za nani? Ya Allah. Zadatuhum imana, imani yako izidi. Nani kazidisha imani tangu tumeanza darasa? Wa ala rabbihim yatawakkalun, na wana sifa ya kumtegemea Mungu, hawakitegemei kingine, hawategemei hata pesa, hawategemei hata pesa. Wao wanamtegemea zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Na zingine ukirudi pale mbele utazikuta zimetajwa hizo sura. Mimi nimetaja hizo ili tupate mwelekeo wa darasa yetu ya leo. Leo tunataka kusoma baadhi ya sifa za waumini. Moja ni hiyo innama, umeona imeanza innama, innama, hakika si mengineyo, yu'minu biayatina, wanaoamini aya zetu, alladhina, ni wale ambao, idha dhukiru biha, wanapokumbushwa kwa aya hizo, kharru sujadan, hupomoka hali ya kusujudu, wasabbahu bihamdi rabbihim, na wanamtukuza Mola wao, wahum, na wao, la yastakbirun, hawajifanyi wakubwa. La yastakbiruna.